Apart from show ya Harmonize ku take over na ku trend kwa naweza kusema kwamba wiki nzima na I mean, tamati yake imefanyika juzi tu pale katika viwanja vya Tabata shule, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend kwa Harmonize ni hairstyle yake mpya, na imetrend kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ametengeneza hairstyle ambayo ina fit kwa msanii ambaye anachipukia, na ni kwa sababu aliwahi kuwa nayo kipindi ambacho ndo kwanza anakuja kuja akiwa katika record label yake ya WCB Record Label. Sasa mimi hapa leo niko na kinyozi ambaye ndo amehusika katika kuitengeneza hiyo hairstyle, na yeye ndiyo ambaye ataenda kujibu maswali yote na hizo discussion ambazo zinaendelea kwamba hairstyle aliyoweka haifiti na ukubwa aliyokuwa nayo. Inakuwaje bro?
Chafu, mambo vipi?
Fresh, mishe zinaenda.
Shwari.
Naona kwenye page yako una promote sana kazi zako na wewe ni miongoni mwa, I mean kwamba ni miongoni mwa barber shop ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao, zinajipromote sana, which kwamba naweza kusema kwamba zimekuja kugeuza ama kubadilisha game ya barber shop. Ilikuwa ni watu wanafanya local tu kwamba mtu ananyoa tu alafu basi, lakini sasa hivi tunakuona wewe, tunamuona Cutting Master, ila miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuvijua kati yako na Cutting Master, nani alikuwa wa kwanza kufanya hizo promotion za Instagram, like kuwa na Instagram account, kupiga picha wateja na kuwapost kwenye Instagram then na kuwatag?
Yeah, of course sisi ndo waanzilishi wa ile Cutting Master. Tulianzisha, yeah, katika upambanaji huku na kule. Yeah, tukaja tuka separate, na jinsi namna ya kuseparate ni namna tu ya kupanua wigo na kukuza industry ya kunyoa, kwa sababu ifika mahala wateja wanakuwa wengi, nakosa namna ya kuwahudumia wale wateja. Kwa hiyo tukabidi tu separate, lengo na mazumuni kutengeneza vijana wengine pia kwa ajili ya kufanyaje, kwa kugawana riziki na kufanya kazi. Yeah.
Yes, kwa sababu ilikuwa ni swala la riziki, huenda separation yenu ilitokana na masuala ya kipato kidogo, kukaa kuna misunderstanding na vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ambacho natamani kukijua ni kwamba separation ilikuwaje mpaka mkaseparate na kila mtu kuanza kufanya kazi zake?
Yeah, of course hii separation tokea kwenye masuala ya riziki pia, kwa sababu ukiangalia unajua bana, kwenye hizi kazi kuna kitu kimoja hivi, ufanyaji wa kazi, kwa sababu ifika mahala kwenye kazi sasa kunakuwa na competition kubwa, umeona? Kwa wateja walikuwa wanakuwa wengi, ushindani ni mkubwa, kwa hiyo ikabidi na sehemu ile place ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo baada ya mshikaji kumove, mimi nikawa nimebaki pale Kimara, nikawa tufanya fanya kazi pale. Of course nitaka mimi nifanye naye kazi, lakini kwa jinsi ya misingi yake ilivyokuwa, kwa sababu pale tulikuwa ni sehemu ile ofisi ilikuwa ni ofisi ambayo yani ilikuwa ni tunatumia brand name ile Cutting Master, lakini ilikuwa ni ofisi ya mtu mwingine, umeelewa, ambayo ilikuwa before ni boss wetu. So far jamaa naye alikuja kwa ajili ya kufungua ofisi yake, kwa tuwe pamoja. Kwa hiyo hicho kitu misingi yake na kwangu zikawa tumetofautiana kidogo. Kwa hiyo mimi ikabidi na mimi nijipange kwa ajili ya kuanzisha kitu changu. Yeah, kwa hiyo point yangu ni ile ile tu, lengo na mazumuni ni kukuza industry iwe kubwa na kupanua wigo.
Sawa, nimeona kwenye Instagram yako moja kati ya watu ambao ushafanya nao kazi ni mchezaji ambaye anafahamika zaidi kwa vituko vyake, Bernard Morrison, mchezaji wa Simba Sports Club. Nataka kufahamu ile hairstyle aliyoitengeneza, wazo lilikuwa ni la kwake ama ni la kwako kinyozi?
Wazo lilikuwa ni la Morrison bana, alikuwa anataka kuweka white color. Kwa hiyo kulingana na nywele zake zilikuwa na black. Kwa hiyo nywele inapokuwa na black nitakuwa at least mtu akae most kama miezi mitatu ndo aweke rangi. Kwa hiyo ile rangi oge na uma uma kidogo. Kwa hiyo baada ya kuweka ile rangi maumivu na nini kidogo yakamshinda kuvumilia, kwa sababu pia kichwa kilikuwa na vitu fulani hivi kama mbamba kidogo. Kwa hiyo ikawa imefanyaje, imemzidia, yani ikawa inamuuma sana. Kwa hiyo baada ya hapo rangi ilienda stage kama ile pale. Baada jamaa akasema fresh, mbona kama hii nimeipenda. Yeah, of course kwa akaikubali. Mimi nikasema poa. Sasa nikamwambia mimi pia imekaa poa. Unjano fulani hivi kwa mbali kama rangi fulani na fulani inakaa pale juu kwenye kile kiduku chake kile. Akasema fresh. Basi kwa
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tubaki hapo hapo kwa Bernard Morrison, hairstyle yake kuna discussions zilianza kuja kwamba amekuwa kama kituko, hajapendeza na vitu kama hivyo. Ukiwa kama kinyozi, wewe kwako uliona imefiti, imependeza?
yeah, unajua Morrison bwana ni mtu wa vituko sana. Yaani Morrison ni mtu ambaye anawazingua sana watu huko mtaani. Lakini is very smart, mshikaji fulani ambaye yuko smart sana. Kwa Maisha, unajua maisha yake ya mpira au na maisha yake binafsi ni vitu viwili tofauti. So ni mshikaji mmoja smart sana. Kwa hiyo kama mimi niliona ilikuwa iko sawa, lakini ilikuwa na black, muonekano wake ulikuwa uko vizuri. Kwa hiyo mimi sikulizika, lakini ilikuwa ilivyotokea ile ili fit kwa jinsi naye aliona iko vizuri. Kwa hiyo mimi basi kwa tufanye hivyo. Next time tutafanya kitu kingine pia. Kwa
Sawa, nimeona pia kwenye page yako kwamba sio mara ya kwanza kufanya kazi na Harmonize, tayari ulishafanya naye kazi. Means kwamba kuna ukaribu ambao upo kati ya Msukuma Barber Shop au Cutting na pamoja na Harmonize. Nimeona pia umefanya kazi na Mbosso na inaaminika kwamba record label ya Harmonize ama Harmonize na WCB kidogo kuna kama kutoelewana. Sasa una ukaribu na Harmonize, Harmonize haja kukuletea labda kukuambia chochote kuhusiana na kufanya kazi na upande ambao inaaminika kwamba kuna misunderstanding?
hapana, of course mimi ni nafanya kazi, mimi nafanya biashara, unaona. Biashara yangu ya nywele na I wish naweza kufanya kazi na kila mtu. So far kama mtu ananilipa mimi, haijalishi tofauti zao na nini zao, mimi nitakachoenda kufanya ni kinanifanya nini, nikafanya kitu kilichofanyaje kilichonipeleka. Of course inaangalia pia hata mimi bana, kama mtu anaisha na kupush na kusupport ni kitu kizuri, kwa sababu mimi naye anatamani kijana mwenzake kama mimi nifike stage ambayo kwenye industry yangu nifike level ambayo ni nzuri. Lengo na mazumuni ni kuipush Tanzania. Kama leo tumeona Harmonize ame push muziki wake, umeitambulisha Tanzania kiukubwa, na tunaamini siku moja na sisi tutatengeneza kwenye industry ya kunyoa tutaipush Tanzania. Yaani ukizungumzia masuala ya kunyoa pia lazima uizungumzie Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwa sioni mimi kama kuna haja au kuna mimi kuna kuwa na kitu kwamba mimi sikufanya kazi na mtu fulani kwa sababu yuko sehemu fulani. Hapana. Of course mimi nafanya biashara kutoa huduma ambao kila mtu ni kama daktari yani, umeelewa? Ambao kila mtu kama wewe kwa sababu wewe una ugomvi na mtu fulani, wewe unakwenda kutibiwa sehemu fulani, hicho kitu hapana. Ila pia mimi naangalia tu ule ucheshi wa mtu, jinsi anavyo respect mimi, kwa sababu unajua kuna wasanii wengine kwa sababu yeye ni msanii sana kuchukulia poa, lakini mshikaji ana respect, analipa, anafanyaje. Wasanii wengi wanakuaga anapenda kitonga sana. Kwa
Hapo hapo kwenye Kitonga umefanya kazi na celebs wengi. Kuna mtu yote maarufu ambaye ulishia kufanya naye kazi then akakuletea zile pigo kwamba yo mimi brand na fan base kubwa, nikipost nitakutag na vitu kama hivyo, na baada ya kukuletea hiyo miyoyusho, wewe ulichukua hatua gani ama maamuzi gani?
of course wapo katika hustling huko nyuma, wapo wasanii design kama hiyo. Sababu inafika kipindi sasa unatengeneza, unanunua vifaa na nini na vitu, mtu anakwambia atakutagi na nini, lakini haonyeshi, yani anakuambia tu kwa maneno, lakini hamna anachokifanya. Lakini mimi nafanya biashara pia, nalipa kodi, natakuwa nilipe kodi, nilipe wafanyakazi. So I trust mimi kazi yangu itakuwa kazi yangu itamfanya mtu, yani naamini kazi yangu nzuri itamfanya mtu imvutie, kwa sababu naye apate huduma kama watu wetu wengine. Lakini masuala nitakunyoa si nitakutagi, hapana. Kuna watu ambao unajua kabisa mtu huyu hapa anaweza kanisupport, ni vema nikafanya, lakini kuna watu wengine kiukweli wana hizo pigo sana, ila mimi sifanyi kazi na watu.
Sawa, umefanya kazi na Konde kwa zaidi ya mara moja. I just want to know first time unafanya kazi na Konde, connection ilikuwaje? Nani ambaye labda huenda kuna mtu ambaye alichezesha kati au maybe wewe kwa kuhitaji brand yako ikue ulimcheki kwa mara ya kwanza, ama ni yeye mwenyewe Konde alikucheki yeye?
Amna mzee wangu, mimi kazi zangu ndo zinajielezea. Mimi first time mimi Konde alinicheki mwenyewe. Kwa hiyo nikikuonyesha hata DM yangu hapo utajaribu kuiona kidogo hapa. Ngoja tuangalie kidogo hapa. Hii hapa hivi. Nikuonyeshe. Hii hapa ya Konde. Mimi ndo kanicheki mara ya kwanza. Kwa sababu naamini katika kufanya kazi nzuri, ukifanya kazi nzuri, alinitumia picha hapa jinsi ninavyotaka kunyoa. Hii hapa alianza kunicheki hapa. Of course, kwa hiyo alipenda anachokifanya kama kijana mwenzake, akapenda huduma. Kwa hiyo naamini katika kufanya kitu kizuri kinamfikia mtu yoyote, kinaweza kikafika mbali pasipo kutumia nguvu nyingi, makelele mengi.
Kumekuwa na ule utaratibu wa watu maarufu pale ambapo wanahitaji huduma huwa wana zile mambo za kuwaita watu labda kukutana mahali Mfano mzuri kwa wasanii sasa hivi kumekuwa wanakuwa na zile home studios na pia kuita producers wanakuja wanawafuata wanafanya nao kazi different na ilivyokuwa awali kwamba msanii anakwenda studio. Wakati ama ufanyaji kazi wa kwako na Harmonize unakuwa ni ufanyaji kazi upi, kwamba anakuja ofisini ama wewe unamfuata alipokuwa?
Yeah, mimi namfuata anapokuwa, kwa sababu mimi pia huwa na dau, yani nina utaratibu kwamba mtu anaponihitaji huduma home service na bei zangu, so nitampa package yangu, kimridhisha of course naenda. So far mshikaji analipa vizuri, atakulipa hela, atakupa na nauli. Kiukweli mteja wangu atakuwa the best, mteja mzuri pia. Kwa hana zile za usanii kwamba nitakutagi nitanini. Mshikaji analipa na anasupport na anatagi fresh yani. Kwa
Vipi kuhusiana na discussion ambayo imekuwa ikiendelea kwenye comment na baadhi ya peji za udaku kusema kwamba hairstyle ni hairstyle ambayo haifiti na ukubwa wa Harmonize, imekuwa loko, imekuwa kawaida sana. Kwanza nataka kufahamu hairstyle idea ilikuwa ni ya kwako ama idea ilikuwa ni ya Konde?
of course yani idea bana ilikuwa ni hivi. Ile Konde mara kwanza nilikuwa nampaka rangi ilikuwa ni white color. Oh. Lakini tukawa tumekaa pale nikaa naifute ile rangi sasa. Nitakuwa nifute rangi nipake rangi upya. Kama rangi imekaa, tukawa tukadiscuss na mshikaji akasema bana, kwa nini tusifanye hivi? Kwa sababu huu muonekano ni imeshakuwa kama ni yani sign nembo yake, yani kwamba kwa sababu tunaenda kufanya show, kwa nini tusifanye kitu tutaimba, kuna nyimbo ambazo nitakuwa aimbe ya Yola na nini ili yani kuwakumbusha watu yeye pia kama ametokea wapi na yani style pia inaweza kujieleza kwamba ni lengo na maana kuweka ile style ni kuwarudisha watu nyuma, kwamba hata kijana ambaye yuko mtaani anaweza akafanyaje akatoboa, kwamba akatoboa na yeye kwamba anawakumbusha watu walitokea wapi, kwamba wanapokuanzia kuimba alikuwaga hivi, umeelewa vizuri. Lakini style ambayo pia imekaa vizuri, sio kwamba tu haijakaa. Tulipaka ile, sema mwanangu wewe tuweke hii hapa. Nikaona fresh, kwani tusiweke hapa kwa sababu hii rangi ndio tukaweka muda wote na tukarudisha muonekano wa siku zote. Sio mbaya. Na kwa msanii hutakiwi kuwa na kitu kimoja. Na maana leo tusingebadilisha rangi, tusingekuwa hata tunazungumza tena hapa. Tungemzoea Konde ni ule ule.
Lakini unakubaliana kwa sababu kwenye maelezo yako mwanzo ni kwamba unakubaliana kwamba ni style kweli loko iko nomo, na ndio maana akatolea sababu kwamba imefanyika vile kwa sababu ya kuwa throwback watu kukumbuka zile za Yola na vitu kama hivyo.
Hapana, style sio loko bwana. Unajua style za nywele ziko nyingi. So far mtu yani unaweza kufanya kitu ule ambacho yani vitu ni vile vile. Ndio maana umeona leo kuna nyimbo za mwaka 90 zinaimbwa mwaka huu hapa. Tunaona kama nyimbo zilipendwa iliimbwa nyimbo ya mwaka shilingi ngapi ya Saida Karoli kule. Tumeona nyimbo, zipo nyimbo kibao zinarudiwa. Nyimbo ambazo miaka inaenda tukisema na watu hizo za zamani tuweze kurudia. Kwa hiyo kitu kama ni kizuri kilifanyika vizuri, twende tukakifanya pia kwa saizi sio mbaya. Kwa hiyo kitu kizuri chochote akijifichi mzee wangu. Hakuna cha style local nini, style ile imekaa poa na imefit. Umeona bwana kwa wakati huu. Kwa hiyo kuna kipindi tena tutabadilisha style nyingine, tutarudisha rangi. Hata rangi zamani tulikuwa tunasema. Zamani ulikuwa ukiweka rangi unaonekana wewe ni muuni na nini, lakini sasa hizi watu wanaweka rangi wanapendeza. Kwa hiyo mimi siamini katika maneno yanayosema kwamba style ni local haiendani na ukubwa wake. Hapana. Unachoona kwamba kina fit kwa upande huu, unafanyaje? Unafanya.
Sawa, kuna zile za kuongeza sifuri pale ambapo unakutana na mtu ambaye unaamini kwamba huyu hela anayo. Umeona, umefanya kazi na celebs tofauti tofauti. Huwa unaongeza sifuri kulingana na rank ya msanii, kwamba unaamini kwamba kwa mfano kama Konde kwa rank aliyokuwa nayo uweze ukamchaji hela kama pesa ambayo labda utamchaji labda msanii mwingine ambaye hajafikia rank ya Konde, ama ile kwamba kama ni mtu maarufu kuna bei yake ambayo ipo limit kwamba watu maarufu mimi nafanya nao kwa bei hii, ama inatokana na ukubwa wake ndipo bei nayo inabadilika.
Kwa Konde mimi naweza kumzungumzia kitu kimoja. Jamaa of course, yani kwa yeye mimi yeye mwenyewe ananiulizaga, au nikishamwambia mara kwanza ambaye nipe shilingi kadhaa nipe. Yeye mwenyewe ananiulizaga, bwana Msukuma, ni shilingi ngapi? Nikupe shilingi ngapi? Mimi simwambiagi hata bei. Naambiaga tu bwana bosi wangu utaangalia jinsi gani fanya. Anaingia mfukoni washangaa kupa. Yaani hivyo ni mtu ambaye yani akihesabu akitoa bwana fresh fresh. Fresh tunaondoka mjini. Kwa sina kuongezea, sini muongezee sufuri. Lakini Package zangu mimi ninazo za kumfuata mtu nyumbani kwake kulingana na nini kukifanya na huduma nao mfanyia. Siwezi kumuongezea kwa bei kwa sababu ni msanii, kwa sababu umaarufu wake, hapana. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Yani kwangu ni kama, yani kwangu mimi mteja, yani kwangu haijalishi maarufu, haijalishi maarufu. Kwa na package zangu mimi nikwambia package yangu ni hii hapa, ni hii hapa. Kwa mfano nadhani kama jana, leo ni mteja mmoja alinipigia simu yuko Kijichi. Nilimpa package yangu, nikamwambia shilingi kadhaa, mimi kukufuata mpaka huko shilingi kadhaa. Unaona bwana? Kwa nina package za home service na ukija ofisini. Kwa hiyo it means kwamba mimi ninapoondoka ofisini kwangu na lose kwamba nita lose some customer, nitakuja kukuhudumia wewe. Kwa hiyo nitakuwa urespond kufanyaje kunilipa na ule muda wangu ambao nimeondoka ofisini na kuja kufanyaje kukuhudumia wewe ambao ni kama
Miongoni mwa picha ambazo nimeziona ni ulikuwa on spot kabisa pale Tabata shule na ndio huduma ilikuwa ikifanyika pale. Nataka kufahamu kwanza experience, lakini pia changamoto ambayo maybe ulikutana nayo kufanya kazi na wakati kichwa cha Harmonize kiko moto akiwaza show ata perform vipi.
Hamna, of course kazi bwana pale kazi kwa tushafanya, of course tushafanya kazi na pale nilikuwa ni kama session fulani ya kufanya vile. Of course ni kama pia mimi kunipush mshikaji mimi, kwa sababu ni mshikaji ambaye anaamini sana katika vijana wanaopambana wengi wenzake kama mimi. Ile kazi tu before tulikuwa tushafanya kazi na pale tulikuwa tuna create yani kitu fulani ambacho yani unajua ukishakuwa msanii nitakuwa tofauti, ule ndio utofauti. Sasa bana, leo tumeona akaja hiki na hiki, leo jamaa kavaa hivi, leo jamaa amepiga picha kama ananyoa, anafanyaje, anavaa, anafanya hivi. Hivyo ndio vitu vya tofauti ndio vinavyofanya tengeneza content msanii, umzungumzie msanii, unaelewa mzee wangu. Kwa vitu kama hivi hapo.
Watu walitegemea kupata tag, labda kuwa una tag, wamekutag na vitu kama hivyo, na huenda hata kuna watu ambao walitamani kumjua yule ambaye yuko nyuma anamnyoa Harmonize ni nani, na labda kuangalia kwamba maybe labda akamtag Harmonize na vitu kama hivyo. Maybe mliongea kwanza wakati mnafanya kazi, mliongea swala la kukutagi katika wakati mnafanya ile kazi, au wewe ulishia kumwambia, na kama ulimwambia response yake ilikuwa vipi?
Mimi jamaa aliposti picha, of course aliposti akatagi kwenye nadhani Insta story. Kwa hiyo unajua mtu naye anapoposti vitu anakuwa ana vitu vingi vinavyomwangalia. Anaweza kuwa na mambo mengi. Mimi naona pia kwa Insta, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza mimi kunitag au kunipa tag hiyo. Ni zaidi ya mara, yani mara nyingi wakati nilikuwa nafanya huduma siku nyingine ananitag. Kwa hiyo labda tu watu hawajawahi kujua kitu kama hicho, kwa sababu pia wanaonaga tu matukio, kwa sababu ni tukio kubwa. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, ila jamaa ana support sana mshikaji.
Jambo la mwisho, ume experience kufanya kazi na Harmonize, maybe kuna watu ambao wako tayari booking na Harmonize kufanya kazi katika namna tofauti tofauti. Wewe unazungumziaje ufanyaji kazi wa Harmonize kwa experience ambayo umepata? Harmonize ni mtu wa design gani katika masuala ya ufanyaji kazi, lakini pia katika masuala ya payment na vitu kama hivyo?
Bana mzee Konde ana kitu kimoja. Harmonize ni mtu ambaye kwenye swala la kazi jamaa mmoja yuko serious sana. Yuko serious sana kwa swala la kufanya kazi. Yaani kwenye swala la kazi bwana jamaa hana utani. So na masuala ya malipo kiukweli mimi toka nimekaa na jamaa na nimeona. Sijui unajua ukikaa na mtu mbali au ukisikia maneno mtandaoni ni vitu viwili tofauti na jinsi mtu unavyokaa naye karibu. Sometimes tunakaa tunapiga story tufanyaje. Mimi naona watu wanakuja pale sometimes watu wa nini, jamaa anawalipa hela pale, anatoa hela. Pale kwenye show penyewe katoa hela nyingi tu. Mimi nimekaa naye siku ile pale kwenye show ametoa hela nyingi sana kwa wale dancer watu gani, ametoa hela nyingi sana tu kuwalipa watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye fanya kazi yake, meza kazi yake, analipa mshikaji. Akwambia si kesho hapana. Kwa hiyo jamaa anaje. Kwa hilo jamaa yuko vizuri. Sijui ana yaba maneno wengi wanaozungumza mtu ambao unajua mtu kwa mfahamu kwa undani. Nini naweza kuzungumzia wewe mimi sikujui vizuri kama yule fulani kwa sababu unaona maneno ya mtandaoni, lakini kiuhalisia jamaa yupo hivyo.
Kwa ina maana baada ya ile hairstyle kuna point ulizungumza kwamba ni hairstyle ambayo kwa sababu ya show, kwa sababu ya watu kwa throwback na vitu kama hivyo, so huenda bleach ikarudi tena.
Ndio, of course style ziko nyingi, sio bleach tu. Kwa wategemea watu na kuna style nyingine. Unajua kwa ukishaitwa neno msanii, msanii alafu mle ni msanii mkubwa, unahitaji kuwa mtu wa tofauti kila siku, ubadilike, watu wasikukariri. Konde, kila mtu aitegemea kumuona bleach la Konde, tuone kwamba Konde bwana tushaanza kumuona rangi. Kwa hiyo watu walitegemea kumuona na rangi pale stage, lakini pia ni surprise.
Tumemwona tushamzoea, kumbe mbona katurudisha nyuma kabisa, tulikuwa hivi. Lakini style ni zile, hamna style ya kusema ime expire mzee wangu. Umenielewa vizuri? Style ni zile zile. Tunanyoa hata nanyoa kipara, tunasema kipara kime expire. Hamna, kila siku style ni zile zile tu. Kwa hiyo ni kuna namna tu ya kufanya kitu kulingana na tukio lenyewe. Wewe tukio unataka kuwa mganga wa kienyeji, unakuwa mganga wa kienyeji kwa muda, lakini maisha kwamba wewe ni mganga wa kienyeji.
Thanks for your time, bro.
Asante.